You have not first given yourself to the Lord, then the Bible says that the Lord hates the sacrifice of sinners. And especially if they give it with the wrong motives. Ndio shetani analenganga hiyo. Na ukipenda Mungu utapenda neno lake. Na ukipenda neno la Mungu, ngoja nikuambie, itakuwa ni kama mtu ambaye ana kiu isiyoisha. Utakuwa kila wakati wewe unawania tu, unatazamia tu, yani unataka tu, yani una kiu ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na ukipata nafasi kidogo kutoka kwa kazi zako, kutoka kwa kazi za nyumba, kutoka kwa kazi ya kuhudumia watoto, mama nyumbani, utakuwa kila saa unarudi kwa Biblia. Bwana asifiwe. Na ukiendelea namna hii, kadri unavyoendelea kusoma neno la Mungu, kadri unavyoendelea kujaza moyo wako, akili yako na neno la Mungu, kadri unainua, unatia nguvu, unajenga imani yako, kadri itakuwa ni rahisi chochote unauliza kwa Mungu kinakuwa. Bwana asifiwe. God calls things that are not and they become. Na Mungu ametupatia hiyo nguvu, huo uwezo wa kuita vile vitu ambayo asivyo na vinakuwa. Bwana asifiwe. Na tunaviita kwa imani. Kwa hivyo ndio tuweze kila saa tukiziita kwa imani ziweze kutujia kuwa vile tunavyotaka. Ni sisi tuhakikishe ya kuwa katika maisha yetu tunazingatia kujenga, kustawisha imani yetu katika Yesu, katika Mungu. Bwana asifiwe. Penda Mungu, utapenda neno lake. Bwana asifiwe. Ukipenda Mungu utapenda mambo ya utauwa. Kila saa shetani hatakuwa mshindwa katika akili yako. Zile vita dhidi ya shetani katika akili yako, ambaye ndiyo kiwanja cha vita cha Mungu na shetani. Kila wakati shetani atakuwa anatupa mbao na Mungu atakuwa anafunga goli katika maisha yako. Kwa nini? Ukikutana na uovu na ukikutana na utauwa, utachagua utauwa, utaachana na uovu. Na ukifanya hivyo unatia uhai katika imani yako, kwa sababu imani bila matendo imekufa. Bwana asifiwe. Katika imani yako, ndani ya imani ya Kristo, katika imani yako ndani ya imani ya Kristo ambayo ndio imekuokoa, si ile yako. Bwana asifiwe. Yaani unakuwa na command ya imani ya Kikristo kukufanyia kazi wewe. Unakuwa na command na utauwa wa Kikristo, the righteousness of God, yaani matunda yake ya kuwa kweli katika maisha yako. Kwa sababu gani? Imani yako umeitia katika matendo. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu haifai kutoka katika macho yako, ambaye kila ukifungua macho, hata kama iko karibu, ndio unaiona hapa, ni kitu inaitwa Biblia, neno la Mungu. Huo ndio upanga wa kiroho, ndio unatutetea katika kila jambo. Bwana asifiwe. Wakati unasoma Biblia, hausomi tu kitabu cha kawaida. Nisikizeni. Wakati unasoma Biblia, hausomi kitabu cha history, hausomi kitabu ya biology. Bwana asifiwe. Wakati unasoma Biblia, ukweli ni huu, huo wakati huwa unaongea na Mungu. Huo wakati huwa unaongea na Mungu. Yale maneno yako pale sio maneno ya binadamu, Yale maneno yako pale ni maneno yaliandikwa na manabii wakiwa wamepuliziwa Roho Mtakatifu na Mungu. Kwa hivyo yale maneno ambaye wawe unayaonaga kila siku kwa Biblia ni maneno ya Mungu na ni mafikira ya Mungu kuhusu jinsi maisha ya kibinadamu inafaa kuendeshwa duniani ndio iweze kubeba fanaka na baraka na uonekanio wa Mwenyezi Mungu. Yaani unakuwa katika majadiliano na Mungu. Biblia inasema, come let us reason together. Though your sins are as red as scarlet, I will make them as white as wool. Saa hiyo unasemezana na Mungu. Ile neno ni neno iko hai. Usiangalie tu kama neno tu ya kawaida. Wakati unasikia inasema, you rebuke the proud, the cast, who stray from your commandments. Bwana asifiwe. Ni Mungu anaongea na wewe. Bwana asifiwe. Wewe unanongonezeana na Mungu, yaani unachukua mawazo ya Mungu unayaelewa. Huwezi kuelewa mawazo ya mtu mpaka aongee. Ndio Biblia inasema hata mjinga akinyamaza atafikiriwa kana kwamba ni mwerevu, kwa sababu hajaongea ule ujinga ukamtoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukweli wa mafikira ya Mungu iko katika maneno yake, nayo ukweli wa mafikira ya Mungu iko katika neno lake. Bwana asifiwe. Wakati unasoma hii neno, unajaza akili yako na akili ya Mungu na mafikira ya Mungu na mawazo ya Mungu. Unafika mahali unaanza kufikiria kama Mungu mwenyewe, unaanza kutatua hali kama Mungu mwenyewe, unaanza kusuluhisha mambo kama Mungu mwenyewe. Leo utafika mahali iwe hakuna lolote ambalo haliwezekani mbele zako. Kila ukiguza jambo linakuwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu hauifanyi kwa mafikira yako, waifanya kwa mafikira ya Mungu ambayo umeyapata kwa kupitia kwa kuzingatia kusoma neno lake, kusoma akili yake, kupitia kusoma neno lake. Bwana asifiwe. Unakuwa na hekima ya Mwenyezi Mungu, unasuluhisha kila kitu na hekima ambayo inatoka juu, ambao imezidi hekima zote duniani, imezidi hekima za mwanadamu, imezidi hekima za wasomi, imezidi hekima ya wale ambao wanasoma nyota, imezidi hekima ya wale ambao wanasoma dalili za mvua au dalili za anga. Bwana asifiwe. Utakuwa una reason na hali ya juu ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kureason. Hiyo ndio sababu utaelea juu ya wote. Ndio Abrahamu akasema, akaambiwa nitakubariki juu ya mataifa yote. Hiyo ndiyo njia ya kubarikiwa, wakati imani ya Mungu imekuwa akili ya Mungu na hekima ya Mungu imekuwa sehemu ya maisha yako, kwa sababu ya kujaza akili ya Mungu ndani ya akili yako, ndani ya roho yako, akili ya Mungu ambayo ni neno la Mungu. Hiyo ndio upanga Yesu alitupatia, hiyo ndio upanga Mungu alitupatia, na kando yao hiyo hakuna mwingine. Ukristo, kama unapuuzanga neno la Mungu na kuambia kile chengine unajaribu kutumia mng'ang'ano wako haufui dafu kwa kamwe. Na kuambia kwa hali vile neno la Mungu lingeweza kufua dafu kuhusu hali yako, haiwezi kufikia hiyo kiwango. Ni kubwa sana, kimezidi ulimwengu, kimezidi akili ya wasomi, kimezidi akili ya diplomat wote hapa duniani. Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Roho wa Mungu anakuambia na anakusihi, penda neno la Mungu, zingatia neno la Mungu. Oh, tilia maanani neno la Mungu, ipatie kipaumbele neno la Mungu. Utakuwa kila saa unakimbia kwa pasta hakuombea, kwa sababu umejawa neno la hekima ya Mungu na umejenga kiimani. Utakuwa unaomba kile kingeombwa na pasta kinakuwa kabla hujafikia pasta, kwa sababu umejenga imani yako mwenyewe. Bwana asifiwe.
Hautakuwa mtu wa kutegemea, utakuwa mtu wa kujitegemea wewe mwenyewe, ukitegemea kile ambacho umeweza kuvuna kutoka kwa neno la Mungu, hekima ambayo umeweza kuvuna kutoka neno la Mungu, ndio utaweza kutegemea kuinua kutoka utukufu hadi mwingine katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Baba, asante Mungu wangu. Urabaka santa raba rikushita raba raka santa. Sengine unashangaa, pastor amehubiri neno nzuri sana. Kuna mtu lazima akuwe katika maisha yako ndio uweze kuendelea. Na huyo mtu ni malaika wa Mungu ametuma katika maisha yako, na kama una hekima na macho ya kiroho ambayo umeipata kupitia kwa hekima ya Mwenyezi Mungu, kupitia kwa neno yake, utaweza kumjua ni naye. Bwana asifiwe. Utaweza kuelewa ni wakati gani Mungu anatarajia ukuwe wapi, ukifanya nini. Yaani utaweza kuishi kwa mwongozo na hatua za Roho Mtakatifu, na hutaweza kukosea hatua hata moja. Bwana asifiwe. Chochote unafanya kitakuwa jinsi ulipendelea, kwa sababu uliweza kujua mapenzi ya Mungu kwako kuhusu hiyo hali. Bwana asifiwe. Na inajulikana kwa jamii ya kuwa umejijaza. Saa ingine mtu wa Mungu basi anaweza kuwa hajabarikiwa kwa nini? Kwa sababu Mungu amejua huyu akiomba nikimsikia, hata yule kiongozi wake ataanza kumpuuza. Atafika mahali aseme, hata hii plot sio ministry ni yangu. Hata hizi vyombo unaona hapa sio ministry ni yangu. Hata hii idadi ya watu mingi washirika ambao wanakuja hapa ni kwa imani ya nani? Yangu. Alafu unafika mahali unasema sasa naona ninaweza kuwa na ministry yangu, kwa sababu hii yote ministry haijahusika. Kipawa Mungu amenipa kimeweza kunipa plot, nikanunua, nikajenga, nikamaliza, nikaweka vyombo. Bwana asifiwe. Nikahubiri. Siku hizi nina service 4. Kwa hii ministry ya CCM hakuna mwingine ambaye aliweza kujimudu mwenyewe bila kusaidiwa na ministry. Bwana asifiwe. Imani yangu imenipatia hizi vitu zote. Na unajua ni nini ambayo inaongeanga hivyo? Ni nini huwa inaingia huyo? Kiburi. Na kinakuja kikitangulia nini? Anguko. Bwana asifiwe. Alafu anguko yake inakuwa nini? Anajitoa kwa ile neema, ile ya ministry, ile ambayo chini yake ndio alipata hiyo kibali cha kuweza kuwa na imani ya kuweza kumwamini Mungu, haya yote yamtendekee. Na kwa sababu hiyo unakuta pasta ambaye angekuwa na maono, Mungu amuinue. Sikizeni mapasta, mtasikia hii. Hapa siongei kwa sababu yule pasta niko naye hapa. Najua mnasikia na mtasikia. Hii ndio injili ya shetani. Unatoka ministry ya JCC kwa sababu wewe umeona wewe ndio ulijitoa kwa ground, ukajipandisha, ukajipandisha, ukafika pale ambapo umefika bila kukumbuka ya kwamba ulifika hii hapo kwa sababu ya ile ya neema ambayo ina bishop wako. Hapo ndipo kiburi Naanza kudidimia pole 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 pole, na nina hakika na kujua ya kwamba wewe pasta, wengine mumeona haya kwa mapasta wengi ambao wametoka katika ministry zao kwa sababu wamejiona wao ni waimbaji mashuhuri sana. Wakienda wakianza kuimba watu wanakusanyika bila kujua kinachokusababishia hiyo ni neema ambayo imetundikwa juu ya yule bishop. Mungu amemfanya awe juu yako kiroho. Bwana asifiwe. Praise God. Baraka zako muumini ambao uko hapa, baraka zako ziko hapa. Hata ukibarikiwa ujione unaendesha gari na bado Mungu hajampatia gari, usifikirie umebarikiwa kwa sababu imani yako ni kuu kuliko yake. Unadanganya na unadanganywa na shetani. Umebarikiwa simply kwa sababu ya neema yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya neema yake ndio sababu wewe umebarikiwa. Biblia inasema katika 2 Chronicles 20:20 inasema, believe in the Lord your God and you shall be established. Believe also in his prophets and you shall prosper. Bwana asifiwe. Your prosperity, wewe muumini katika kanisa, imeunganishwa na mtumishi wa Mungu ambaye unamchukulia kama pasta wako, hata kama uamini saa nyingine. Na heshima juu ya mapasta ni muhimu sana kwa kubarikiwa kwako. Bwana asifiwe. Mafuta ambayo uniheshimu haiwezi kukusaidia. Bwana asifiwe. Kama uko kwa kanisa kama hii, niko siku ya leo na shetani amekuwa hakikuandaa kudharau mchungaji wako, ni wakati umewadia ubadilishe mawazo yako na ukatae injili ya shetani. Anasema hivyo kwa sababu anajua kufanikiwa kwako kumekita mizizi ndani ya mchungaji wako. Sasa anataka kukukatanisha na yeye kiimani. Bwana asifiwe. Ni waweze kukusorotesha katika maisha au kukukwamisha katika maisha. Bwana asifiwe. Tuheshimu, Biblia inasema wale wako juu yetu kiimani hao kiroho, tuwaheshimu kwa sababu ufanisi wetu umekita mizizi, sosi yake ni wao. Mungu anatumia wao kama channel. Bwana asifiwe. Kama njia ya kukubariki wewe muumini. Hata tukipata baraka kwa njia zingine, hata tukipata kwa corruption, Bwana asifiwe, hata tukizipata kwa udanganyifu, tusifikirie bado tuna fursa ya kudharau wale ambao wako juu yetu kiroho, yaani wachungaji ambaye Mungu ameweka juu yetu kiroho. Yaani nasema, namaanisha nini? Nasema mabishop, maaposto ambao wako juu yenu kiroho. Biblia inasema nini? Whoever hatches eggs that is not his own is like a bird that hatches eggs which he did not lay. Biblia inasema he will leave it at the midst of his days, and in the end he will be a fool. Huo ufanisi unaipata na njia ambayo haifai. Biblia inasema with the time it will work against you. Chochote ambacho tunapata kwa njia ambayo si ya kisawa hakiwezi kudumisha ufanisi katika maisha yetu. Biblia inasema muda si muda kitageuka kinyume chako. Kwa hivyo usifurahi. Na kama kuna mali umepata kwa njia ambayo haistahili na kwa sasa uko nayo, njia ya kuitakasa ni kutubu zile njia ulizitumia kuipata na uachane nazo. Bwana asifiwe. Hiyo baraka, hiyo mali sasa itakuwa Sivyo, Biblia inasema in the midst of your days it will leave you na and in the end you will be a fool. Yaani Kiswahili inasema nini? Katikati ya maisha yako, ya siku zako za maisha, Bwana asifiwe, itakuacha na mwishowe utakuwa mpumbavu. Bwana asifiwe. Ni wangapi wana mali? Wengi, na asiwasaidii. Wakati wa corona nilishangaa kutu kunaitwa Ikwedo huko, kwengine sijui kunaitwa nini, wamechukua madola, pesa zao zimetupwa barabarani, kila mahali zimetupwa. Wanasema hizi pesa hata zitusaidii, kwa sababu walikufa wakafa wakafa, wakafika mahali wakaona wataisha, wakaacha hata kuona thamani ya ile mali wako nayo, wanaona haina usaidizi. Walichukua wakatupa barabarani, zilikuwa zinaonyeshwa katika video, Bwana asifiwe, ya simu, katika YouTube. Bwana asifiwe. Sema ouch. Sema ouch. Hata si ya amani, amen. Sema ouch. Ouch. Sababu si kitu wa kufurahia. In the midst of their days. Bwana asifiwe. In the middle of their days, it left them. It could not help them. And they died like flies that have been sprayed with a doom. Bwana asifiwe. Ndio nasema corona ilikuja kutofautisha, kuonyesha watu maana ya kuamini Kristo, maana ya kucha Mungu katika maisha ya mwanadamu. Kumcha Mungu. Halafu unakuja hapa una testify. Mungu amenibariki. Amenibariki na gari. Amebariki na nyumba. Amenibariki na 100,000. Nimefanya biashara na county government. Nikapata nusu milioni. Na kabla wewe hujafanya hiyo biashara, kitu ya kwanza ilikuwa kuungana ndio upate hiyo biashara. Na unakuja kwa madhabahu. Biblia inasema dhambi moja utangulia nyingine. Bwana asifiwe. Yaani dhambi moja uita nyingine. Sin leads to more sin. One sin leads to more sin. Bwana asifiwe. Unafanya dhambi ya kutumia panya route kupata kandarasi kwa county government. Huko ndio corruption imezidi katika hii nchi. Alafu baada ya kupata kile umepata, wewe ni mshirika wa hii kanisa, unakuja unasimama hapa. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu. Mungu amenionekania. Nilifanya kazi, kandarasi nilipewa na county government na nikapata 500,000, na hapa 50,000 ni hii kama fungu langu la 10. Mungu wangu, Mungu hataki hiyo pesa, tafadhali kaa nayo. Unakuja kudanganya kwa madhabahu baada ya kutumia njia mbaya pale. Wacha nikuambie, unaongezea adhabu juu ya maisha yako. Heri ungekomea hapo na unyamaze tu, na ujue hii nimepata kwa njia isiyo na hata sitasema. Bwana asifiwe. Kwa sababu nikisema nitakuwa ninadanganya. Hiyo consciousness Mungu itafanya kuonea huruma. Bwana asifiwe. Hata kuongoze katika toba na kusafisha hizo pesa ndio ziweze kuwa baraka katika maisha yako na kuacha mambo ya ufisadi. Hekima ya Mwenyezi Mungu ambayo tunaipata kupitia kwa hii neno, wakati tumekosea itatuongoza namna hiyo. Yaani tusiongezee ghadhabu ya Mungu juu yetu, juu ya ghadhabu nyingine. Bwana asifiwe. Tuikatizie makali. Bwana asifiwe. Ndio tuweze kusurvive through. Bwana asifiwe. Kupitia msamaha wa neema. Bwana asifiwe. Praise God. Ndio leo Roho wa Mungu anahimiza kupenda Mungu na mambo yake yote. Bwana asifiwe. Kupenda Mungu na wakati umejaribu vile uwezavyo, Mungu anajua. Na wakati umejaribu vile uwezavyo, hata wewe unajua. Your conscience is your judge. Dhamira yako ndio hakimu wako. Unajua tu. Utangojea Mungu akwambie Hati yako umejaribu mtoto wangu. Dhamira yako yenyewe itashuhudia. Biblia inasema sheria zimeandikwa ndani ya roho zetu. Bwana asifiwe. Ndio sababu mawazo yetu saa nyingine yanatuaccuse au yanatudai, na saa nyingine yanatutetea. Mawazo yetu, dhamira yetu. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe utajua. God has confined true and practical godliness in the life of an individual. The ability, uweza wa Ukristo wa ukweli wenye kuzaa matunda ameuweka kati ya mtu binafsi. Amekupa dhamira ya kuweza kukuhukumu kati yako na Mungu. Bwana asifiwe. Kati yako na neno la Mungu ni kiasi gani wewe umezingatia kuitenda na kuishi kulingana na ule uweza Mungu amekupa. Na wacha niwaambie, watu wote hawajapewa uweza sawa sawa. Ndio sababu wengine ni wachungaji na wengine si wachungaji. Wengine ni madikon, wengine si madikon. Wengine ni viongozi wa kina mama na wengine wanaongozwa. Si kila mtu amepewa uweza kama yule mwingine. Hakuna mtu duniani anafanana na mwenzake kwa maumbile. Hakuna mtu anafanana na mwenzake. Hata wale mapacha ambao wanasemekana ni mapacha identical hawafanani 100%. Ukienda kwa kidole utapata utofauti. Kwa hivyo Mungu anakuangalia. Mungu nisaidie. Anakuangalia jinsi yeye alikuumba kama wewe. Bwana asifiwe. Na anakuassess, anakupima kama wewe kulingana na ule uweza alikupatia. Bwana asifiwe. Wa kimaumbile, kiakili. Bwana asifiwe. Na akiona umejaribu kulingana na uwezo wako na hapa ukafeli kile ambacho kimepita uwezo wako, basi Mungu hata kuhukumu kwa kile kimepita uwezo wako, hata kuhukumu kwa kile kimepita kile ambacho kiko katikati ya uwezo wako. Bwana asifiwe. God will not require more than he has given you. Mungu hatataka kutoka kwako zaidi ya kile amekupa. Mungu hatataka wewe utoe ile sadaka nimetoa. Hatataka wewe utoe ile pasta ametoa. Yaani itakuwa ni lazima. Bwana asifiwe. Anaangalia wewe kwa mwezi amekupa pesa ngapi? Ile income amekupa ni ngapi? Ndio nasema 10%. No. Yaani sio just fixed 10%, 100,000, 10% ya kile amekupa. Kama umetoa kamilifu ya 10 juu ya 100 kile amekupa, Mungu atakuhesabia haki. Kama umetoa 9%, Mungu anakuhesabia mwenye dhambi anainuka. Usiseme niko karibu 10%, mimi si kama wale wengine. Dhambi ni dhambi, hakuna kubwa wale ndogo. Umetoa kiwango cha chini chini, hata kama ni nukta moja ya 10%, ile thawabu ambayo Mungu anapeana, mbingu zikufungukie. Mungu ataendelea kuzifunga hata kama umetoa 9.9%. Na akiangalia ulikuwa na uwezo kwa sababu amekupatia. Bwana asifiwe. Hii ni area ingine watu wa Mungu tunafeli. Tunakosa kupata baraka katika utajiri. You have to be partners with God. And the way to be partners with God is for you to be a giver according to what God has placed in your possession.
Bwana asifiwe. Wakati unao wa kuingia kwaya, Mpaka pastor inabidi kila saa asi watu wajoini kwaya, kwa sababu kwaya haina watu. Halafu wewe unakuwa mwerevu kivyako, wapenda starehe, kulala, kukaa kwa nyumba, na unakosa kuchangia hiyo nafasi Mungu amekupa, na una sauti ya kuja kuwa mwanakwaya, kutumiki kama chombo cha kubariki wengine, unafungia baraka zako. Bwana asifiwe. Praise God. Let us give ourselves to God first. And after that, let us give what God has given us according to the measure He requires us to give. Na maanisha nini? Tujitoe kwa Mungu kwanza. Kama hujaokoka, hizi baraka sio zako. Hii ujumbe hata sio yako. Isipokuwa uchukue hatua ya kuokoka kwanza. Hata ukisema umesikia hii huduma ikakuingia namna gani, hatua ya kwanza unafaa kuchukua ndio uwe wewe ni candidate ya kubarikiwa na hii neno. Ukitilia maanani ni kuokoka. Bwana asifiwe. Biblia inasema Mungu anachukia dhabihu zinazotolewa na wale wenye dhambi. Kwa hivyo kama umekana Mungu, haijalishi unatoa kiasi gani kwa kanisa. Bwana asifiwe. Yaani kwanza uache kutoa, utafute wokovu kwanza. Bwana asifiwe. Utafute wokovu kwanza, upate kwanza, ndio uendelee kutoa. Alafu ukishafanya hivyo na uendelee kutoa, Biblia inasema nini? Mungu hatarejesha ile miaka imeliwa na nzige. Oh, hata zile ulitoa kitambo, hata zile ulitoa kitambo zinaanza kuhesabiwa kwa faida yako. Bwana asifiwe. Rasantarabasha. Praise God. Tupende nani? Tupende nani? Na tupende mambo ya nani? Na tupende neno ya nani? Tuweke hiyo neno maanani. Ukienda kwa maofisi yangu, kila ofisi iko na Biblia inakaanga kwa meza. Wakati sina kazi ya kufanya, nakuta iko machoni, hata sihitaji kukumbuka. Inabidi nifanye nini? Nipekue, niendelee kujijaza na neno na hekima ya Mwenyezi Mungu, hekima ya kibiashara. Bwana asifiwe. Hii hekima ya Mungu inaweza kutimiza kazi zote na hali zote katika maisha ya binadamu, because ni upanga ukataa kuwili, it is all round. Bwana asifiwe. It can make you succeed katika huduma, kama mchungaji, kama bishop, kama apostle, kama overseer, kama reverend. It can make you succeed in the business, as a business brother, as a business sister, in the church. It can make you grow in authority, upande mamlaka mahali pako pa kazi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ile hekima itakuwa inaonekana, itakuwa yako imezidi ya wale waajiriwa wengine katika kampuni. Bwana asifiwe. Unakuwa wewe ndiye unaotegemewa na bosi wako kwa mawaidha yale yanaendesha kampuni mbele, biashara mbele. Bwana asifiwe. Kuna faida katika kupatia Mungu kipaumbele katika mahali yote yako ya maisha. Bwana asifiwe. Na kweli hii ikikuingia vizuri, kuanzia leo utakuwa mtu tofauti, utakuwa pastor tofauti, utakuwa bishop tofauti. Ngoja nikwambie, utakuwa kiongozi tofauti, utakuwa mwanabiashara tofauti, utakuwa mfanyikazi tofauti, utakuwa na maisha tofauti katika maisha yako, kwa sababu neno la Mungu pale ambapo inatumika haikosei na haikosi kutoa matunda yale ambayo yanatarajiwa, kwa sababu hekima ambayo itakuwa inatumika ni hekima ya kutoka juu ambayo imezidi hekima zote duniani na mbinguni. Ora santa.
What has helped me? What has helped me to speak the truth before God is this. And that is what is helping me even now. Kama kuna kitu huwa naingiwa na wasiwasi mwingi, nasumbuka sana nikiwa nimekikosa, nikikosa nafasi ya kusoma hii neno kwa siku, kwa siku, sio kwa wiki, kwa siku. Bwana asifiwe. Yaani niende nikajilaze kitandani kabla sijasoma hii, na kuambia roho ukataa, akili ukataa, mpaka nisome hii ndio nisikie amani ya kwenda kulala. Saa ingine naisoma mpaka saa 8 za usiku kwa sababu nasikia haijatosha, haijatosha. Nani utosheka na baraka? Nani utosheka na dhahabu? Nani utosheka na kubarikiwa? Kwa sababu najua dhamana yake. Naisoma, naisoma, nasikia haijatosha, nasikia haijatosha. Nikiamuka tena siku inayofuata naingia tena nasoma, kiu ya neno imenizidi kwa sababu nimeelewa faida yake katika maisha yake yangu, kwa sababu nimeiona na macho, naked eyes. I have seen it in my life. It's not a myth. But this is comes by the grace of God, which comes by the love of God and the love of his thoughts, of his wisdom. Bwana asifiwe. Which makes me download and keep on downloading the wisdom of God in my life, in my mind. Inanifanya niendelee kushusha hekima ya Mungu katika maisha yangu, neno la Mungu katika maisha yangu, kwa sababu nimeishi, nime-experience faida yake practically, not as per se. Bwana asifiwe. Si kwa kusema na mdomo, kwa kuona. Na hii ndio neema Mungu ameachilia ndani ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Ndani ya maisha yangu. Urabaka santara. Nilikuwa nimekauka, nimeanguka nikuja. Bwana asifiwe. Can we make a point? Ninyi mko hapa, Mungu alikusudia mko hapa siku ya leo. Si kwa bahati mbaya. Si kwa sababu tu ulipanga. Mungu alikusudia. Na akanena, akaninenea na kupitia kwa mpigaji keyboard. Akakwambia ni leo. Atakuja leo. Mungu akubariki kwa kuwa na roho ya kuweza kutumika kuthibitisha kile Mungu alikusudia. Fanya siku ya leo kwa ajili ya wapendwa wake hapa CCM Mikanjuni. Ni Mikanjuni. Mungu akubariki sana. Naendelea hivyo hivyo. Endelea kuhakikisha ya kuwa laini zako na Mungu zimefunguka, na neno ambaye leo imeachiliwa, matunda yake itaonekana katika maisha yako. Kwa sababu inamaanisha kwamba ulikuwa umeunganishwa na ile roho ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yangu ya kuja hapa kutumika kwa ajili ya kanisa lake hapa. Asante Yesu. Asante Mungu. Bwana sifiwe. Maana ya kwamba Mungu alikuwa na kusudi kwa sababu amewapenda sana. Bwana asifiwe. Hakuna jawabu nyingine, hakuna njia nyingine, hakuna basis nyingine ya Mkristo kuweza kuishi katika maisha yake matunda ya Kikristo, matunda ya kiungu, yaani kubarikiwa kwa kiungu, ufahari wa ufalme wa mbinguni. Hakuna njia nyingine isipokuwa Mkristo awe na mapenzi kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna njia nyingine. Wala mama bwana yako hatakupenda na moyo wako wote isipokuwa ukuwe na mapenzi kwake. Bwana asifiwe. Vivyo hivyo mwili wa Kristo ambaye ndiye bibi ya Kristo, hakuna jinsi Kristo atashuka na kujionyesha na kuonekania huyo bibi Ambayo hii neno si mwingine hali Kristo mwenyewe. Katika mwanzo kulikuwa neno, na neno lilikuwa na nani? Kwa Mungu. Bwana asifiwe. Neno ndio hii. Ndio nimeanza na kuambia ya kwamba wakati tunasema hii neno, tunasemezana na Yesu. Ndio huyu yuko hapa. God can change himself in any form. Wakati wa Musa alionyesha kwa njia ya moto ambao unawacha kijito, kisitu, kimsitu na hakichomeki. Bwana asifiwe. Wakafika jangwani, akajionyesha kwa njia ya jiwe. Bwana asifiwe. Ambayo ilipigwa ikatoa maji, na Biblia inasema hiyo jiwe ilikuwa Kristo. Mungu anaweza kujionyesha kwa njia yoyote, anaweza kujimanifest kwa njia yoyote, na kwa dunia alitaka hajimanifest kwa hali ya kudumu kupitia neno, uandikaji wa Biblia. Bwana asifiwe. Kwa neno inayotoka katika kinywa chake na kutoka katika mawazo yake, akili yake. Na ukweli wa mambo ni kwamba mawazo ya mtu ni huyo mtu. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua mtu, sikiza kile anaongea hapa, ndicho kinatoka wapi? Hapa. Ni anajidhihirisha ni mtu aina gani. Wa kutoa matusi, unajua huyo ni wa kilimwengu. Wa kuongea mambo masafi, unajua huyo ni wa kiteua. Bwana asifiwe. Huyo ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu akaamua ataweka Yesu hapa, tuwe tukisemezana naye tukitaka, tukichagua. Lakini shida ni kwa sababu Wakristo wengi tunapuuza Yesu ambaye tumemwekelea kwa meza, kwa nyumba, tumemwekelea kwa kabati, mpaka ikifika Jumapili ndio tunapiga piga nini? Vumbi. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa anasemezana na Musa kila siku na Adamu kila siku. Hakuwa anapita hata siku moja. Jioni jioni saa 9 si alikuwa anakuja anaongea na Adamu. Kwa sababu gani? Neno Yesu alikuwa hajakuwa. Lakini baada ya neno Yesu kuja, sasa tunaongea na Mungu kupitia kwa akili yake ambayo ameweza kuiweza kuweka hapa kwa njia ya maandiko. Neno la Mungu ni hekima ya Mungu katika maandiko, ni akili ya Mungu katika maandiko. Tafadhali tujue huu muhimu na tupende huu muhimu na tuzingatie huu muhimu. Bwana asifiwe. Na tuache kupuuza. Bwana asifiwe. Kati tumejazwa na hii neno, ndivyo tumejazwa na uungu na hekima ya Mwenyezi Mungu, na tumejazwa na kibali cha kiungu cha kuonekaniwa na Mungu katika maisha yetu. Wachungaji wote duniani wanahubirianga nini? Kwa nini wao ni wachungaji? Kwa sababu ya mnaona maana ya neno, mnaona umuhimu wake. Dada zangu, ndugu zangu, zingatia hii na utaona jinsi Mungu hatakuinua, haijalishi hali yako iko vipi. Kuwa kiroho, utakuwa kihali ya asili, utakuwa kiprovision of the things of the world. Bwana asifiwe. Seek first the kingdom of God and all these other things. Seek the knowledge of this world. And after you know it, put it into action. Na vitu vile vingine vyote Biblia Mungu ameahidi zitaongezewa. Pastor, tusomee Isaiah 43:11. Yeah, 43 verse 11.
Maandiko anasema hivi: mimi, naam mimi ndimi Bwana, zaidi yangu hakuna mwokozi.
Hallelujah. Kizungu inasema, I, even I, the Lord, and besides me there is no savior. Beside this world, wow, hakuna suluhisho kwa mwanadamu. Wacha nikwambie, mwanadamu utaendelea kutaabika, mwanadamu utaendelea kuhangaika. Beside this world, it There is no savior. Kuna suluhisho nyingine ya wewe Mkristo kuhisi na kuona faida ya Kikristo isipokuwa kuzingatia, kusoma neno, kujua neno na kuishi neno. Sio kusoma peke yake na kuishi neno. Bwana asifiwe. Kuchagua uzuri dhidi ya ubaya. Bwana asifiwe. Kadri ya uwezo wako, na ukifikia your stretch, God knows and will not count anything more against you. Grace will take over. Bwana asifiwe. Pale nguvu zako zimeishia, hapo nguvu za Mungu zinachukua usukani. Mungu awabariki.